Hapa ni Uni Online TV, naitwa Chance TZD ndo jina langu, lakini pia kukupa mastori kama hapa ndo kazi yangu ya msingi au vipi? Ukiniandikia kupitia Chance TZD kwenye Instagram na Twitter itakuwa ni jambo jema zaidi. Sasa unajua duniani kuna maajabu mengi sana au vipi? Na najua kila mmoja anakopita mitaa anayokatiza lazima anakutana na vitu vya tofauti. Sometimes ni vitu vipya, vingine umevizoea kuviona, lakini hili hata mimi limenishtua. Bana, kutana na mbwa mwenye mkia wa ziada usoni. Daraja nene watu wanashindwa kupita, yani daraja ni pana mpaka watu wanashindwa kupita. Mbwa huyu mwenye umri wa miaka 10 alitelekezwa na mmiliki wake, wafanyakazi wa taasisi inayoshughulika na wanyama wenye mahitaji maalum Max Mission wamempa hifadhi za kumpa jina la Naruhai. Naruhai amefanyiwa vipimo vya x-ray kuangalia mkia kama unamwathiri ama haumwathiri. Wamegundua mkia wake haumpi maumivu yoyote yale wala haulingani na ukuaji wake, hivyo hawatautoa. Sasa mbwa wa kibongo mkute na mkia mzee, sijui kama ukikutana naye njiani kama utaendelea kupita njia hiyo hiyo, lazima ugeuze mzee, kwa sababu sio kitu cha kawaida kuweza kukiona mbwa akiwa na mkia usoni, au vipi? Na huyo ndiye mbwa mwenye mkia usoni dunia nzima. Hiyo ni ripoti kutokea BBC Swahili, wameweza kutudondoshea hiyo hapo. Sasa kama uamini nachokwambia, unaweza ukaenda kufanya uchunguzi then utanipa ripoti kupitia hapa Uni Online TV kwenye Instagram, lakini pia kupitia YouTube ya Uni Online TV. By the way, hii hapa ni U-Trends na ni matukio ambayo yanafanya vyema kabisa kupitia mitandao tofauti tofauti na kutokea sehemu mbalimbali. Naitwa Chance TZD ndio jina langu kwenye Instagram na Twitter.